Niko na huzuni sana kwa sababu niliona mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview? Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ashas, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni guni. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wakaole tukachukua watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu anafikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Mimi hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki tatu bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Nimenunua nyumba iko Runda na hapo ndio nilitaka watoto wangu wakae hapo. Wao wanachukuliwa na gari, wanaenda shuleni, wanarudi hapo. Mimi niendelee kukaa hapa Chokaa na nitakuwa naenda huko maana ni kwangu. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wazimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambaye wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake. Hata nyoka inakaa na watoto wake. Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake. Kwa hivyo niruhusiwe nikae na watoto wangu. Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force, lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri.
Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika, lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Wakati ninaenda huko Gituamba, ninaona watoto wananililia wakiniambia, "Pastor, nipatie school fees." Na mimi niko na wangu wako kwa nyumba hawana school fees. Na si kwamba mimi sina pesa, ni yule mwanaume amewashika hajalipa school fees. Walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek, Wood Creek International School, waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa saa kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sitaki kulipiwa school fees, nataka watoto wangu, nitajilipia school fees. Kama sio serikali.